Bwana ni mwema na wakati wote. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake. Imempendeza tena Mwenyezi Mungu watoto tuweze kukusanyika pamoja kwa ajili ya kumjifunza Mungu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa marafiki zetu wanaotufuatilia sana. Nipende kumkaribisha rafiki yangu mmoja, yule mdogo kabisa, aweze kuja hapa mbele. Rafiki yangu yule mdogo wa jana aliomba hapa mwishoni. Mnasemaje kwa rafiki yetu? Sasa tutakwenda kuomba, sawa? Utatuongoza kwenye kuomba. Basi tufumbe macho, rafiki atuongoze kuomba.
Tuombe. Baba Mungu, bariki mchungaji huyu anaye uwezo kambariki, uwezo kambariki hadi na familia yake, hata watu wengine wote, uweze kubariki familia zao ili maisha yao yaendelee kuwa mazuri. Kwa Yesu Kristo wa Mwokozi wetu, amina.
Amen. Mnasemaje kwa ajili ya rafiki? Yes. Mungu akubariki sana rafiki, eh? Okay. Ni kweli Mungu aliona vyema kuwe na familia, na kukiwa na familia yenye furaha na amani kuna kuwa na raha, na hakuna mtu ambaye hapendi raha. Bwana Yesu asifiwe. Basi siku ya leo tutaangalia sheria ya Mungu katika namna ya tofauti kidogo. Ninaomba wale marafiki zangu wawili, baba mmoja na mama mmoja, waje hapa mbele. Wakati wanakuja, sheria ya Mungu ipo kwa ajili ya sisi kutupatia mafanikio na manufaa. Ipo kwa ajili ya kutusaidia tuweze kusonga mbele. Katika kitabu cha Zaburi 1:1 maandiko matakatifu yanasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaa. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari mchana na usiku. Sasa heri maana yake ni amebarikiwa. Jinsi gani alivyo na furaha. Kwa hiyo jinsi gani alivyo na furaha mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Amebarikiwa, lakini pia ametakaswa. Ninapokuwa na marafiki zangu hapa, yeye ni mume na mke. Naomba na wale marafiki zangu watatu, wale marafiki zangu watatu, wale watatu. Unajua kuna mambo ambayo yakifanyika kwa wanandoa ni jambo zuri la kumshukuru Mungu na kumtukuza sana. Inaonyesha wazi kuna upendo, kuna furaha, kuna amani. Njooni hapa marafiki zangu, hapa mbele hapa, simameni hapa. Safi kabisa. Sasa ninaanza kuuliza marafiki zangu. Naomba marafiki zangu wote mnitazame. Ukiwa una furaha na umemsubiri Mister kwa hamu na anakuja nyumbani, naye pia anakupokea, mnapokeana kwa hamu, hivi akikubusu kuna kosa?
Hakuna.
Hakuna kosa, eh? Unaweza ukambusu. Yes. Yes. Wow. Yes.
Kwa wao sio mbaya, kwa sababu ni mtu na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nijaribu. Rafiki, hivi wewe kijana mwenzako akaja akakubusu, utapata raha?
Hapana. Hapana.
Hem, ngoja nije huku. Akaja akakubusu yule pale rafiki. Yule mwangalie, yule pale. Utapata raha?
Hapana.
Hapana. Oho, naombeni tuendeni vizuri. Hivi ukiwa unaongea alafu akaweka mkono wake nyuma mgongoni akawa anakutomasa hivi. Wow. Kuna shida?
Hakuna shida.
Na wewe ukiwa rafiki yako anakutomasa huku mgongoni na kutomasa tomasa, ndio nasikia vizuri?
Ndio.
Naombeni twende vizuri, twende vizuri, twende vizuri. Twende vizuri. Kuna sheria moja ambayo Mungu aliisema. Ukiona mtu anakushika shika na kukutomasa tomasa, anakubusubusu, kataa. Sawa?
Ndio.
Hata na wewe pia. Akija mtu anataka kukubusu, kijana au mtu mzima, mtu mwingine anataka kukubusu, kutomasa, kataa. Sawa?
Ndio.
Na wewe pia, sawa?
Ndio.
Vipi kuhusiana na kukumbatiana na kung'ang'aniana kwa muda? Kwani akikukumbatia mister kuna shida? Wow. Kumbe huku hakuna shida kwa sababu ni mke na nani? Na mume. Lakini huku nikawaona nyinyi mmekumbatiana, mmeng'ang'aniana nyinyi. Hiyo ni shida. Au unapenda huyu akukumbatia kung'ang'ania?
Hapana.
Kwa nini? Wavulana tukumbatiane, si ndio? Eh?
Ndio.
Au akikukumbatia huyu ndio utafurahi?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu sipendi.
Kwa sababu sipendi. Ngoja niwaambieni, msikubali watu wakawakumbatia na kuwatomasa tomasa na kuwashika. Mwambie hapana. Muda wa mimi wa kukumbatia bado uko mbeleni. Alafu ukifika huo muda ndakumbatia. Lakini sasa hivi hapana. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa subirini hapo hapo. Hapo hapo. Sheria ya Mungu ikiwa ndio inakupendeza, hautakubali kwenda kinyume na vitu vingine. Tutaangalia hapo mbele tunapokwenda. Maandiko matakatifu katika Zaburi 119 mstari wa 165 anasema, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hakuna la kuwakwaza. Kaa hapo kwenye kinanda. Mmoja ni Jacob, ni nani? Kaa hapo. Wewe kaa kwenye violin. Alafu uone kitu. Mimi nitakuwa naimba wimbo ambao Jacob haufahamu. Lakini kwa sababu Jacob anafahamu kupiga, najua atanifuatilia. Na kwa sababu mwazini anajua kupiga, najua atanifuatilia vizuri. Wakinisikia tunaimba mara ya kwanza, nikirudia watapiga. Mtakatifu ndilo jina lako, umekuwako tokea zamani, kwa neno lako mbingu na Nchi nazo zilifanyika, fadhili zako zadumu milele. Sisi wote twakuabudu Bwana. Utukufu na heshima ni zako milele, wastahili Bwana kuabudiwa. Mtakatifu ndilo jina lako, umekuwako tokea zamani. Kwa neno lako mbingu na nchi nazo zilifanyika, fadhili zako zadumu milele. Sisi wote twakuabudu Bwana. Utukufu na heshima ni zako milele, wastahili Bwana kuabudiwa. Nitakuhimidi Bwana kila wakati, sifa zako zikinywani mwangu. Kwako Bwana kuna uweza pia na za rehema, wastahili Bwana kuabudiwa. Nitakuhimidi Bwana. Sinasikia? Kwa sababu anafahamu kupiga. Alikuwa na muda mwingi wa kujifunza mpaka kufikia hapo. Akuamka tu mang'ombe akaanza kupiga. Ukimuuliza ana story ya kukuelezea mchakato wa maisha yake na piano haikuanza kwa siku moja. Turudi kwenye maandiko matakatifu. Kusimama katika uaminifu wa sheria za Mungu hauanzi siku, wanaanzia huku chini. Wakienda, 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 kila aina ya wimbo usioeleweka. Maana yake ni hivi, kila aina ya mambo ambayo yanakuja mazito hayaeleweki, kwa sababu wao ni familia. Katika hali hiyo itatokea radha tu. Ndipo lile neno linasema kwamba sisi ni chumvi, tupo ili watu wapate radha. Katika amri 10 za Mungu kwenye Kutoka 20 fungu la kwanza mpaka la 17 anasema usiwe na miungu mingine ila mimi, mstari wa kwanza. Yaani Mungu anataka umwamini yeye peke yake, usimchanganye na vitu vingine. Kwa nini? Yeye ndiyo msaada wako mtoto katika kukua mpaka kufika huko. Yeye ndiyo msaada. Sikia, unaamini ninaweza nikakubeba kwa mkono mmoja ukakaa kwenye kiganja hiki?
Hapana.
Hapana. Ni kwa sababu hajazoea. Sasa ninampitisha kwenye mazoezi, alafu tuone kama jibu lake itabaki hapana. Naomba ushike. Ni yeye amekaa kwenye mkono. Huu ni mkono. Nikupeleke juu kidogo.
Hapana.
Ngoja nimpeleke.
Okay, ngoja niulize swali tena. Kama anaweza akasema hapana, unaamini kama ninaweza nikakubeba kwenye mkono huu?
Ndio.
Oh. Ngoja niwaambieni, kila anayeanza kupata nuru ya Mungu kwa mwanzo na kukubali nuru hiyo imuongoze katika sheria zake, hawezi kusema hapana. Huwa anaamini Mungu atamwezesha kwa sababu ameonja. Unaamini na wewe ninaweza nikakubeba?
Mi mzito.
Anasema yeye ni mzito. Sasa nitambeba kwa namna nyingine ya tofauti. Njoo. Sogea, njoo hapa. Njoo. Naomba uning'inie kwenye huu mkono, ning'inia kwenye huu mkono. Huu hapa mkono, ning'inia. Ning'inia, weka mic huko, ning'inia hapa. Weka mikono yako, ning'inia. No, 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 no. Hapa, hapa kwenye mkono, kwenye mkono wangu, mkono wangu. Hapa, hapa, hapa katikati ya mkono. Yes. Ning'inia. Ning'inia, shika kabisa, weka hivi. Weka hivi. Aha. Weka hivi. Ona. Okay. Umening'inia. Haya, nashusha. Unaamini unaweza ukabebwa na huu mkono?
Ndio.
Oh. Ngoja niwaambieni, kila mtoto atakapokubali kushirikiana na Mungu, amri za Mungu, sheria za Mungu kwake hazitakuwa ngumu. Mungu atamwezesha. Anasema hivi, usijifanyie sanamu ya kuchonga kwa kuiabudu, kwa kuisujudia, kwa kuitumikia. Mungu hataki, kwa sababu katika hivyo hakuna ambacho kinaweza kukusaidia. Asante sana, mwaweza kwenda. Naomba wale marafiki zangu wengine hawa leo nataka niwape hela, niwapatie pesa. Maandiko matakatifu yanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kulitaja bure sio kusema haki ya Mungu, haki ya Mungu. Kulitaja bure jina la Mungu, wewe unaitwa mtoto wa Mungu, alafu unanuna na kasirika, unasema uongo, umelitaja bure. Kwa nini unaitwa kwa jina hilo na hilo jina unalifanyia tofauti? Wanaoitwa kwa jina hilo wanaongozwa na Mungu. Okay. Na kwenda kuwapatia pesa, nina za coin na nina noti. Na utakuwa unachagua. Unapenda noti au unapenda coin? Ongea kwa mic.
Not.
Noti. Okay, unapenda coin, noti? Unataka nikupe hizi coin au noti?
Coin.
Coin. Coin, noti.
Not.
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 Coin, noti.
Coin.
Coin, noti.
Not.
Hata walio wadogo wanapenda noti. Mwambie mwenzako hata wewe unapenda noti. Okay. Waliosema noti wako wapi? Mikono juu. Nitaanza na huyu. Nitafuata huyu. Nitafuata huyu. Waliosema coin? Nani mwingine? Sasa ninaomba mwenye coin ampe mwenye noti na mwenye noti ampe mwenye coin. Aha. Mpatie huyu. Sasa walioomba coin wataondoka na noti. Walioomba noti wataondoka na coin. Sawa eh? Wewe ulisema nini? Umechukua noti. Nani alisema noti? Umechukua nini?
Sijachukua bado.
Coin hii hapa.
Aha, ngoja nikuulize. Kiu yako ilikuwa ni kupata noti na umepata coin, unafurahi?
Hapana.
Siku zote tunapaswa tusiangalie makubwa, tuanze kuangalia madogo kwanza, ili hata meza ikipinduliwa tuweze kuyapata yaliyo makubwa. Hauwezi ukaamka tu pu ukayapata makubwa. Huwa unaanzia kidogo kidogo, ili uweze kuwa mtoto mzuri mwenye kushika sheria za Mungu, ukawa mwaminifu baadaye wa kutoa zaka na sadaka. Utaanza kuwa mwaminifu kwanza wa kutoa nini? Coin. Ukiwa mwaminifu wa kutoa coin, utatoa zaka na sadaka. Ukiwa mwaminifu shuleni au wakoi wenzako, ukija kuwa mkubwa utakuwa mwaminifu wa kuwaonea wengine huruma. Lakini kama unakoa wenzako, hauwezi baadaye kuweza kuwaonea wengine huruma. Tunaanzia kidogo, tunaenda juu. Sasa wale wote waliochukua hela, ni coin, ni noti, waende, wabaki wale ambao hawajachukua. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Hii ndiyo amri ya pekee yenye baraka. Ukiwa unacheza na mama na kuita, na mchezo ni mzuri, mko na wenzako anakuita, unaitwa nani?
Lili.
Lili. Huwa unafurahi kuitwa, unataka kumalizia mchezo kwanza?
Nafurahi.
Good. Na wewe ukiwa unaitwa huwa unafurahi? Hata ukiwa unacheza mpira?
Ndio.
Safi. Sasa kuna zoezi moja. Ninaomba nitakapowaita ugeuke haraka kama ambavyo unageuka nyumbani. Lili, umesemaje?
Naam.
Unaitwa nani? Lui.
Naam.
Ni mtoto gani anaweza akaitika kulingana na ninavyoita? Naomba wewe kimbie. Yes, kimbia, kimbia, kimbia mara moja, harakisha. Kimbia, kimbia, kimbia mara moja. Tuone, je, ninavyoita ndivyo ninavyopokea? Nani jina?
Louis.
Louis. Hey, unaitwa Louis? Louis.
Abe.
Weka mic hapo. Louis. Louis.
Abe.
Sogeza mic yako nisikie, je, tunakwenda sawa? Louis.
Abe.
Yes. Ngoja nikwambie, mzazi hawezi kuita kwa sauti alafu ukaitikia kipolepole alafu ukasema una heshima. Kama Louis abe. Hata katika maisha kukabiliana na changamoto itafanana na unavyoitikia hivyo hivyo. Changamoto zikija pu, utaitikia abe. Zikija pa, na wewe abe, ni kwamba unaenda sawa sawa na zenyewe. Anasema hivi, usiue. Kumfikiria mwenzako vibaya ni kuua. Sawa eh? Kumfikiria mwenzako vibaya, unamuhisi vibaya, umeua. Anasema usiibe, usizini. Tulikuwa tunaonyesha hapa, mtu akikushikashika kataa, kwa sababu atakupeleka kwenye mambo mabaya. Kuna watu wanaangalia, wanakushika kifua, kataa. Siku hizi kuna watu wanashika makalio ya watoto wa kiume. Hem, shika kalio lako. Usikubali mwingine alishike, lishike wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wangapi waisha kusema uongo? Yes, hata mimi nishawahi kusema uongo. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Unapokwenda na kumuomba, anakusamehe, anakusaidia, hausemi uongo tena. Anasema hivi, usitamani. Kutamani ni kupana sana. Mungu anataka usitamani cha mwingine. Ridhika hivyo ulivyo. Unamfahamu Beyonce?
Yes.
Aha.
Hapana.
Hapana. Unamfahamu Diamond?
Ndio.
Unapenda uwe maarufu kama Diamond?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu yeye anachubua ngozi zake, anaweka mapepe.
Okay. Hivi. Hem, niwekee biti la hip hop. Subiri. Subiri. Yeah. Nipo hapa Makongo juu nikisema nataka kwenda kwenda, kurudi kurudi kurudi. Nataka bas. Unapenda kuwa kama watu wanaoimba hip hop?
Hapana.
Haupendi? Umaarufu?
Ndio.
Kubali hivyo ulivyo. Mungu alivyokuumba amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Usipende kuwa kama watu wengine. Wewe utakuwa wewe wewe kama wewe wewe. Mwambie mwenzako, Mungu anataka ushike sheria zake, uwe wewe kama wewe.
Mungu anataka ushike sheria zake, uwe kama wewe wewe.
Mungu awabariki sana. Mungu awalinde na kuwatunza. Nani atakayetuongoza kwa ombi? Mpatie mic. Tusogeleane. Aya, tunyamaze, anakwenda kuomba rafiki.
Tuombe. Mungu, asante kwa kutulinda hapa tunapoenda kumaliza hiki kipindi, ukatubariki. Asante kwa kutulinda mchungaji mwingine anapoingia, ukatubariki tuweze kutulia salama. Kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.